Kristo, tunakushukuru Mungu wetu kwa kutupa fursa hii njema sisi kuweza kuwepo e Bwana hemani mwako siku na wakati uliokubalika. Asante Baba kwa ajili ya kuwaleta watu hawa ambao wamefika katika ibada asubuhi ya leo. Asante Baba kwa ajili ya kuwaleta watu hawa wanaofuatilia ibada hii na mafundisho haya kwa njia ya mitandao ya kijamii. Ndipo Baba tunazidi kujisogeza mikononi mwako Bwana, ukazidi kuwa pamoja nasi, zidi kulifundisha kanisa lako siri kubwa kuhusiana na Roho Mtakatifu. Baba, tunazidi kujikabidhi mikononi mwako na yote yanayoendelea sasa tunayakabidhi mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, wote tuseme amen. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena. Asante, asante, asante. Nikukumbuke kwamba tuna semina ya neno la Mungu inahusiana na habari ya Roho Mtakatifu katika maisha ya waamini. Somo letu ni Roho Mtakatifu katika maisha ya waamini, na tumeanza kuangalia tukijiuliza habari ya Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Na tumeona ile sehemu ya kwanza, Roho Mtakatifu yeye ni nafsi ya tatu ya Mungu, au Roho Mtakatifu ni Mungu. Tunaposema Mungu ndani yake, maana yake yuko Mungu Baba, yuko Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini tukasema Roho Mtakatifu ni nani katika mahusiano na waamini, tukapata mambo makubwa sita katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 ule mstari wa 16, tukapata ile mahusiano ya Roho Mtakatifu na waamini ni nani. Tupo ile sehemu ya tatu hapo tunajifunza Roho Mtakatifu ni nani, kwa maana majina yake ni yepi? Majina yake ni yepi? Roho Mtakatifu anajitambulisha kwa njia ya majina, na hayo majina yanaelezea pia yanatokana na utendaji kazi wake, jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyotenda kazi, na ndivyo ambavyo majina hayo yanapatikana. Na tumeweza kuangalia jina la kwanza, Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Mungu. Popote katika Biblia ukiona pameandikwa Roho wa Mungu, ukiona pameandikwa Roho ya Mungu, ukiona pameandikwa Roho wa Bwana, maanake huyo ni Roho Mtakatifu. Amina. Roho wa Mungu, Roho wa Bwana, Roho ya Mungu, yuyo ni Roho Mtakatifu. Na kutoka pale tumeangalia jina la pili la Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Utukufu. Roho wa Utukufu. Ndipo tulipo pale sasa tukiendelea kupachambua na kuangalia, lakini tulianza mambo gani kuangalia hapo kwenye Roho ya Utukufu, na leo nataka tumalizie twende kwenye jina lile la tatu. Neno Roho, neno tulianza kuangalia maana ya neno utukufu katika tafsiri mbili Kiebrania. Kiebrania neno la kwanza utukufu lina maana ya hadar. Hadar ikiwa na maana fahari, utukufu, enzi, heshima. Unaposema utukufu wa Mungu, maana yake unazungumzia habari ya ufahari wa Mungu, unazungumzia habari ya enzi ya Mungu, heshima ya Mungu, uzuri na ubora wa Mungu. Lakini tafsiri ya pili ya neno utukufu inasema utukufu wa Shekina. Sasa utukufu wa Shekina ni nini? Utukufu wa Shekina maana yake ni tunasema mahudhurisho ya ukuu na uwezo wa Mungu kwa watu wake. Roho Mtakatifu anajidhihirisha, madhihirisho namna mbalimbali ambapo anajihudhurisha katikati ya wana wa Mungu, huo unaitwa utukufu wa Shekina. Tumeona kwenye Agano la Kale jinsi ambavyo hekalu la Mungu lilipozinduliwa, tuliona ule utukufu wa Shekina ulifunika katika nyumba ya Bwana. Amina. Lakini pia tukaangalia kitu cha pili, sababu kwa nini anaitwa Roho wa Utukufu. Hizo tuliweza kupata sababu zifuatazo. Moja, kwa sababu anakaa ndani yetu na kutupatia furaha. Mbili, tuwe sababu ya pili, huwakilisha nafsi zingine za Mungu, kutangaza kazi ya mikono yake, Zaburi 19 ule mstari wa kwanza. Lakini pia sababu ya tatu tuliweza kuangalia kila anapojihudhurisha katika makusanyiko ya watu, utukufu wa Mungu hujihudhurisha pia. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne, katika majaribu tunauona ule utukufu wa Mungu kupitia katika Roho Mtakatifu. Na tupo kwenye ile sehemu ya mwisho ambayo ndio nataka nimalizie siku ya leo. Inasema ya kwamba jinsi neno utukufu lilivyotumika katika kwa ajili ya Mungu. Nimesema kwa ajili ya Mungu kwa sababu sio kila neno utukufu Biblia limetumika kwa ajili ya Mungu. Amina. Neno hilo la utukufu katika Biblia limetumika nyingine kwa ajili ya wanadamu au kwa ajili ya kitu kingine, lakini jinsi ilivyotumika kwa ajili ya Mungu. Na hapo tulianza kuangalia sehemu ya kwanza, roho inaitwa roho wa utukufu, limetumika mara moja, kile kitabu waraka wa kwanza wa Petro 4 ule mstari wa 14. Sehemu ya pili limetumika neno utukufu wa Mungu. Sehemu ile ya pili imeandikwa neno utukufu wa Mungu, sasa limetumika mara 21. Neno utukufu wa Mungu limetumika mara 21 kwa mujibu wa Warumi sura ile ya 3 ule mstari wa 23, wote wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Amina. Sasa kuna maandiko mengine 21 yakizungumzia habari ya utukufu wa Mungu. Ile sehemu ya tatu inatumika utukufu wa Bwana. Hili limetumika mara 40 katika Biblia likizungumzia juu ya habari ya utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana. Na tulibakiza ile sehemu ya mwisho sasa, wale wanaoandika, unaweza ukaandika hii sehemu ya mwisho sasa. Neno utukufu wa utukufu limetumika pia limetumika mara 18, utukufu wangu. Kwa ukiona mahali pameandikwa utukufu wangu, maana yake utukufu wangu kwa ajili ya Mungu, hili limetumika mara 18. Ukiona mahali pameandikwa utukufu wangu, kwa maana ikimwelezea Mungu, limetumika mara 18. Mara 18. Sasa utukufu wangu kuna mahali pengine limetumika kueleza habari ya utukufu wa wanadamu, lakini neno utukufu wangu kwa habari ya Mungu limetumika mara 18. Na hii tunaona kwenye Ezekieli sura ya 16 ule mstari wa 14, Biblia inasema sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana. Amina wapendwa. Kwa hapo naona Mungu anaongea, anasema sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana. Kwamba kumbe tunakuwa wakamilifu sio kwa sababu ya nguvu zetu wenyewe. Tunatembea katika maisha ya utakatifu sio kwa sababu ya uwezo wetu wenyewe, sio kwa sababu ya ujanja wetu wenyewe, sio kwa sababu ya vile tulivyo navyo, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu unatufunika. Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaonekana tuko watakatifu mbele za watu, hata wakituangalia hawatuoni kwamba na makosa ambayo tukijifananisha na wao, lakini huu sio kwa ujanja wetu, ni kwa sababu ya Roho wa utukufu, yeye anatuvika ile hali ya kuweza kutembea katika hali ya utakatifu. Wakati mwingine tunajaribiwa kuiba, na wakati mwingine unapita kwenye mazingira magumu, hauna pesa, hauna nini, labda kuna mtu anadondosha pesa pale, badala ya kuchukua ile pesa ukaweka mfukoni, wakati wewe huna pesa yoyote, unamrudishia yule mtu, sio kwa sababu wewe ni mjanja sana. Roho wa utukufu anakwambia rudisha, hata kama hauna hata senti tano. Amina wapendwa. Kwa hiyo unaweza kuona maisha yetu tunayoishi, maana yake hatuishi kwa ajili yetu. Ile hali tunaonekana tunatembea katika ubora ni kwa sababu ule ubora wa Mungu, kama nilivyosema tafsiri nyingine ya hadaa, ule ubora wa Mungu uko ndani yetu. Tuko sawa sawa? Sasa unaoonekana ni ule ubora wa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, ndio maana ule ubora wa Mungu unaonekana. Kwa hiyo tunatembea katika maisha ya ukamilifu ni kwa sababu ndio maana kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana. Sasa leo nataka tuingie kwenye tafsiri sasa kwenye jina la tatu la Roho Mtakatifu. Jina la tatu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Muhuri. Jina la tatu la Roho Mtakatifu.
Kwenye Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza ule mstari wa 21 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Mstari wa 22 unasema naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu, akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Kwa hiyo hapa tunaona huyu Roho anaitwa Roho wa muhuri. Roho wa muhuri anatupa arabuni ya Roho, arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Huyu Roho, na nimesema ukiona mahali popote pameandikwa Mungu, maana yake ndani ya neno Mungu kuna Mungu Baba, ndani ya neno Mungu kuna Mungu Mwana, ndani ya neno Mungu kuna Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Biblia inaposema yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kutia mafuta ni Mungu, maana yake ndani yake yuko Roho Mtakatifu. Na ili kuthibitisha hilo sasa tunaliona kwenye ule mstari wa 22, amina pendwa, ambapo unasema naye ndiye aliyetutia muhuri, aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Na ukiona mahali pameandikwa Roho herufi kubwa ikianza, maana yake moja kwa moja hiyo ni ishara ikizungumza, bali sio roho mwingine, bali ni Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa? Amina wapendwa, amina wapendwa. Yaani katika Biblia yako hapa ukiona mahali popote neno Roho linaanza na herufi kubwa, maana yake inazungumza juu ya habari ya Roho Mtakatifu. Sasa hapa tunaposema arabuni ya Roho mioyoni mwetu, ni arabuni ya Roho Mtakatifu mioyoni mwetu. Amina pendwa. Sasa muhuri maana yake nini? Muhuri maana yake nini? Sasa nasema hivyo kwa sababu neno muhuri limetumika kwa habari ya Roho Mtakatifu, limetumika katika Biblia katika tafsiri mbalimbali, yaani lina maana mbalimbali. Mfano, nikupe tu mfano. Unapofungua Biblia yako kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 8, unakuta pale kuna neno la muhuri, neno muhuri linatumika. Lakini ukaenda tena pale pale kwenye sura tunayofuata, sura ile ya 8 ule mstari wa kwanza, unaona pia pale kuna neno muhuri linatumika. Sasa matumizi ya neno muhuri katika sura ya 7 mstari wa 8 na matumizi ya neno muhuri katika sura ile ya 8 mstari wa kwanza ni matumizi tofauti, lakini muhuri katika maana tofauti. Tuko sawa sawa? Maana iliyopo katika sura ya 7 inaelezea habari ya muhuri tofauti na maana iliyopo katika sura ya 8 mstari wa kwanza. Kwa utagundua kwamba tunaposema muhuri kuna maana mbalimbali zenye kuelezea kitu kimoja kinachoitwa muhuri au kazi zinazofanana na muhuri. Nataka tuangalie leo, tutaangalia katika maana mbili, tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, neno muhuri ni neno linatokana kwenye neno la Kiingereza inasema stamp. Na sasa neno stamp maana yake muhuri kwa Kiswahili, tengenezwa kwa mpira, ubao, chuma kinachoacha alama na maandishi yanayoonyesha uthibitisho au hati kuonyesha kwamba imetoka kwa mtu anayedai kuitoa. Ina maana mimi nikiandika barua, official letter au barua ya ofisi, ili kuthibitisha kwamba hii ni barua ya ofisi na imetoka kwangu mimi kama katibu wa jimbo la TAG, nikishaandika ile barua Kwamba barua hii imetoka katika ofisi fulani, barua hii imetoka maeneo fulani. Kwa tunaona kitu cha kwanza inaacha alama, inaacha alama. Kwa hiyo alama ya nini? Ni uthibitisho. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri, maana yake nini? Kwamba kumbe tunaona ukisoma kwenye Warumi sura ya 8 ule mstari wa 16, Warumi 8:16 inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Yaani Roho mwenyewe hushuhudia ndani yetu sisi. Tuko sawa sawa? Sasa ukitafsiri andiko hilo kwa namna nyingine, unaweza ukasema Roho mwenyewe huthibitisha pamoja na roho zetu. Ndio maana ya kushuhudia. Sasa shuhudia hapa sio ile shuhudia ya kwenda kumweleza mtu habari njema. Tuko sawa sawa? Shuhudia hii neno lililotumika hapa sio kushuhudia kwa maana ya kueleza mtu habari njema. Shuhudia hapa limetumika kueleza wa Roho Mtakatifu kwa njia muhuri ambao unagongwa ndani yangu, ambao una Bwana Yesu atusaidie. Hata usemi wako nini wa kutambulisha, usemi unatoka ndani. Alo, usemi unatoka ndani. Na unafikiria kwamba mimi ni mchungaji, ni kwa sababu yuko Roho Mtakatifu aliyegonga muhuri ndani yangu. Tuko sawa sawa? Na huyo Roho Mtakatifu akigonga muhuri ndani yangu ananibadilisha, misemo yangu anaibadilisha, maisha yangu anayabadilisha. Sababu ya ule muhuri uliogongwa ndani yangu, ninakuwa mtu wa tofauti. Amen. Kuna upungufu mkubwa wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Watu wamejaa mizaa, lugha za mizaa mitupu. Tunasahau kabisa Biblia kitabu cha Zaburi sura ile ya kwanza inasema wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Lakini leo hii lugha za mizaa zimejaa mpaka madhabahuni. Lugha za mizaa, matusi, lugha mchafu zote zinajidhihirisha ndani ya watu wanaoitwa wameokoka. Shida sio kitu kingine. Shida hatujampokea huyu Roho wa muhuri akatubadilisha, tukawa na semi zile za kimungu, tukawa na semi za kujenga, tukawa na semi zenye kumwakilisha Mungu. Badala yake sasa tunakuwa na semi za uongo. Kumbuka kwamba shetani ni baba wa nini? Wa uongo. Ukiona mwamini anadanganya ni kwa sababu kuna shida kwenye Roho Mtakatifu. Ukiona mwamini anasema uongo ni kwa sababu kuna shida kwenye Roho Mtakatifu. Tukijazwa Roho Mtakatifu, uongo utapotea. Tukijazwa Roho Mtakatifu, tutakuwa na lugha nzuri zenye kujaa munyo, zenye kuelezea habari za Mungu. Nasimama pale ulipo, tutakwenda kumsifu Mungu wetu. Nitaendelea na sehemu hii iliyoishia kipindi kijacho. Lakini hebu nataka uelewe, kumkosa Roho wa muhuri kanisa, sasa tumepoteza vitu vingi sana. Tuko sasa tumepoteza ile identity kabisa ya kanisa. Amina wapendwa. Yaani identity ya kanisa imepotea kabisa kiasi ambacho watu wanatuona kama makanisa mengine tu yoyote, lakini hupasi kuwa hivyo. Unatakiwa uwe tofauti. Tutaangalia na mifano mbalimbali kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
Baada ya hapo tutamwalika huyu Roho wa muhuri ili aligonge kanisa lake